Mie kwa ajili ya protection binafsi mimi nazoea kwanja préservatif, yani condom. Ke ile mainformation kidogo tu nilikuwa napata kwa masomo na ingine nilikuwa naenda pata ku rafiki yangu munganga, alikuwa ananiambia gizi ile ma information zenye tuko napata mu communauté haziko vraiment vérifiées, ke par exemple sawa condom nikia kuua buzazi, akatuonesha ke hapana, haiko vile. Tuko malali zenye mimi nasikiaka me mpaka leo siaka zigonjwa mwile age yenye nilikuwa si sous informé, ningebebeshaka par exemple mimba, kumbe déjà ile ishaka jouer kwa avenir yangu. Kupata ile mainformation isanisaidia kukamata de bonnes décisions na kugarantir santé yangu na kutayarisha avenir yangu.
Bonne information inapaswa anzia ku famille. Juu we mzazi ukashindwa kupatia kwanza mtoto information ya mzuri, ataenda jitafutia ye peke kule nje, na haujui kama information anaenda pata kule nje kama ni ya kumuongoza kunjia mzuri, sote kama ni ya kumpeleka kunjia mbaya. Après famille mena ku niveau ya kanisa gizi kunakuwa kama programme ya ba jeune aussi, pale banapasha kuwa napata kwa information ya mzuri ya kubaelekeza. Conseil mimi naweza patia ba jeune, tusikamate information yote ku réseaux sociaux entre le jeune mweyote ifo tunaenda tuko na trier yenye iko ya maana yenye natuelekeza ku maisha yetu.
Kuhusu preservatif ninaweza nikasema vijana wengi wanaipendelea sana, kwa sababu tukaiweka nje hauwezi kucha ile preservatif na ingali pale. Wakati tunaposema vagabondage sexuel ni wale wa vijana ambao hawayapata mafunzo au elimu fulani kuhusu preservatif. Juu wakati wanapofanya vagabondage wale wanafanya tena rapport sexuel non responsable, lakini wale ambayo wana elimu wana maadibisho fulani kuhusu utumiaji wa kondom, antuka vagabondage hapana. Shauri ambao tunaweza tukapatia jamii na wajene ni kwamba ni jambo la mzuri kuitumia, kwa sababu kwa wale ambao wangalibeba mimba hawawezi wakabeba tena mimba isiyotarajiwa, na wale ambao hawangalimaliza masomo yao wanaweza kumaliza masomo yao bila tatizo. Ni ma information wanaopata mu magroupe de jeunes katika jamii, na wanapofika huku wakiuliza tu na wanajibebea tu, kwa sababu walishapata information mu communauté. Sie tuko pale kuwashahuria na kuwapatia contraception.